Mswada huo. Mwanahabari George Maringa ana mengi zaidi kutoka kaunti ya Meru.
Na mswada huo kwa jina County Ward Equitable Development Bill mwaka 2000 ama mswada wa 2018 haukupitishwa na bunge la kitaifa, na bila shaka hili alimezua hisia tofauti, hisia mseto kutoka hususan kwa wawakilishi wadi, manake mswada huu ungehakikisha kwamba kama wawakilishi wadi wangepata fedha ama kitita cha fedha ambacho kwa Kiingereza kama ile inafanana na ile ya CDF, ambapo ingehakikisha kwamba wadi zingekuwa na fedha zake ambazo zingetumika kwa minajili ama hususan kuendelea na maendeleo. Ili kuzungumzia swala hili nzima, naungana naye mwakilishi wadi wa Athwana ambaye pia ni kiongozi wa wengi katika kaunti ama bunge la kaunti ya Meru kwa jina Victor Karithi. Shukran kwa kuungana nasi. Tuanze na hisia zako baada ya bunge la kitaifa kukosa kupitisha mswada huu wa kuhakikisha kwamba kama wawakilishi wadi mngekuwa na fedha ambazo mngekuwa mnazipata kwa ajili ama hususan kwa minajili ya maendeleo.
Asante sana. Sisi kama viongozi ambao wamepigiwa kura na wananchi huku mashinani at the ward level, tulishtuka sana kuona wabunge wa kitaifa wakiangusha ule mswada ambao ulinuia kuwezesha wodi zetu zote 1450 katika nchi ya Kenya kuweza kupata fedha directly kutoka kwa national government ama county government, ndio member of county assembly aweze kuwa na nguvu ya kuweza kuexecute baadhi ya zile mandates ambazo ako nazo at the ward level. Ilipaswa kuchukua ule mfano wa CDF na ingepea MCAs nguvu na wananchi nguvu sana ya kuweza kuhakikisha ya kwamba ile miradi ndogo ndogo, barabara, mahospitali, zile dispensaries na zingine zingeweza kupata support kubwa kabisa. Lakini inaonekana ya kwamba the national parliament haikuelewa vizuri ama haikuwa na ile goodwill, kwa sababu kuna functions ambazo ni za ward, ni za county na zingine national government, na hakuna uoga wowote ambao members of parliament wanapaswa kuwa nao, kwa sababu ile fedha ambaye inapaswa ije mashinani inapaswa ifanye mambo specific, si kila kitu. Kwa hivyo hakuna duplication. Kwa hivyo ni ombi langu na niko na uhakika ya kwamba ni ombi la ma MCAs karibu 2000 wale ambao wako nchini Kenya, kuwe na huo mswada uweze kurudiwa, the bill iweze kurudiwa, waweze kupitisha, ndio tuweze kuwa na njia ambayo iko guaranteed hata kaunti ambazo pengine governor hapendi sehemu fulani ama ashirikiani na MCA fulani iweze pia kupata financial support, ndio kusikuwe na any marginalization ama ward zingine kutopata maendeleo.
Mheshimiwa, tukiangalia hususan kaunti ya Meru, kuna ule mwigo ambao umekuwepo tangu gavana wa Meru Kiraitu Murungi kuingia ama kuchukua hatamu, na alianzisha ile Ward Fund ambayo kama wabunge ama wawakilishi wadi kaunti ya Meru mlikuwa na nafasi ya kuweza kutumia shilingi milioni 20. Je, hilo ukilinganisha na jinsi ambavyo labda pesa hizi zimeweza kutumika kama vile mradi huu umeweza kufanyika katika kaunti ya Meru, kama bunge la kitaifa lingepitisha baadhi ya mambo ambayo kama wawakilishi wadi, maanake hapa Meru mliweza kufanya miradi kadhaa, baadhi ya vitu ambavyo labda vingenufaisha mwananchi ni vipi?
Hapa Meru tumekuwa na one fund ambaye haijakuwa anchored kwa sheria ambayo ni ya 20 million, ingawaje imepungua na 10 million kwa sababu ya budget problems, na imekuwa program ambayo imesaidia sana, ingawaje haijakuwa directly under MCAs. MCA amekuwa akiandika proposals anapeleka pande ya executive, lakini hata kama imesaidia, inaweza saidia zaidi kama hii sheria ambaye bunge waliangusha wangeweza kupitisha, kwa sababu ingepea MCAs direct control, kukiwa na mechanism pale mashinani Kama vile kuna CDF, hiyo kunakuwa na board ambayo ina manage zile resources vizuri, na ile maoni ya wananchi kule mashinani ingeweza kusikika vizuri zaidi kuliko vile ilivyo saizi. Kwa hivyo ni maombi yetu, kwa sababu wale viongozi ambao walioko hawataishi milele. Ni vizuri kuwa na sheria ambazo zinafikiria mambo ya 20, 50, 100 years kutoka siku ya leo. Tusiangalie tu mambo ya tukipea hii fedha MCA atakuwa more powerful pengine kuliko member of parliament na maneno kama hayo. Tunapaswa kufikiria maneno ya wananchi, maneno ya zile services ziko kule mashinani tungependa ziweze kutekelezwa.
Kumaliza mheshimiwa, labda mswada huu ama Ward Fund hii kabla iwapo ingepitishwa, labda kungekuwa na uwezekano kwamba kwa Kiingereza duplication ya manake kuna CDF, sasa kungekuwa na Ward Fund, labda sasa ingesemekana kwamba hii ni mojawapo ya njia ambapo labda fedha zingepotea, manake miradi pia tunajua miradi huoana ama miradi huingiana, manake kuna ile miradi ya serikali kuu, ya serikali za kaunti, sasa CDF, sasa kungekuwa na Ward Fund, manake haingekuwa ama kwa maoni yako hakungekuwa na ile duplication ama kuhakikisha kwamba miradi haifanywi mara mbili na hivyo basi pesa huenda zikapotea?
Mambo ya pesa kupotea imekuwa zingizio ya viongozi wengi hasa kule national level kusema pesa ikienda kwa counties itapotea. Lakini kwa maoni yangu kuna functions ambazo zinapaswa zitekelezwe na counties na kuna zile za national government. Kama ni za national government zinapaswa kutekelezwa through CDF, kama mambo ya security na mambo ya education kama high schools, primary schools na hata universities. Mambo ya counties inahusiana na kilimo, inahusiana na maji, inahusiana na zile barabara za mashinani, inahusiana na mambo ya ECD na maneno mengine mengi ambayo yanaweza.